Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior au Tom Kaka. Moja ya video hii ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni video hii ya Diamond Platnumz akiwa na mwanaye kipenzi Naseeb Junior. Ujumbe ambao ameuzungumza Diamond Platnumz kwenye video hii ni ujumbe kwenda kwa maex wake wote, ni ujumbe kwenda kwa wanawake wote ambao wana ndoto ya kuzaa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anadai ya kwamba sasa hivi mbegu zake anazitoa kwa pesa. Kama una pesa utazaa na Diamond Platnumz. Hatoi mbegu bure bure kwa sababu anatoa watoto wazuri sana, mbegu zake ni nzuri sana. Moja video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na walimwengu na wao wamekuja kaandika maoni yao baada ya Diamond Platnumz kutoa ujumbe huo kwenda kwa wanawake wote au maex zake wote ambao walikuwa na ndoto ya kuzaa na Diamond Platnumz. Hebu tumsikize Diamond Platnumz.
Come on boy. Look at the camera. Yes. Mwana mbegu hiyo. Sasa hivi sitoi bure, sasa hivi natoa hela kwa mtu akitaka nipe hela ndo nimpe. Come on pretty boy. You know how I do. Come on man. Eh bana, hapo una picha gani ule mtu kule nyuma?
Move behind a bit. This way. This way. Back. Move over here.
Nigga handsome. Nigga cute. Mwana mbegu zetu hizo eh. Ndio mbegu tunazotoa hizo. Chukulie poa face hizi zinafuatwa mbegu nzuri. Angel, look at me babe. Angel.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, umemsikiliza Diamond Platnumz kwa makini kabisa. Anakuambia kwamba anatoa ma HB mbegu, ana mbegu nzuri sana. Kwa hiyo kama unataka mbegu yake inatakiwa umlipe pesa ili aweze kukupa mbegu hii kama ya Naseeb Junior au Tom Kaka. Lakini nikisemaga huyu kaka ni Mswahili mnabisha jamani, mmesikia maneno hayo jamani, ila Diamond ni Mswahili sana. Wadau wakisema kwamba Diamond ni Mswahili watu huwa wanakataa. Je, mmeyasikia maneno ya Diamond Platnumz kwenye video hiyo? Kazi kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtoto miaka 4 mzito kuongea du, lakini huyu hapa akasema yeye akiwa na mbegu nzuri na mtoto wa Chuchu Hans na Ray Kigosi tuseme nini? Akaweka emoji za kucheka. Mshukuru Tanasha ni mrembo ndio akakutolea hiyo mbegu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba wewe naye domo kubwa chapati ukunji, si umshukuru umezana mrembo Tanasha, mtoto katoka mzuri, kazae na chaijaba mwenzako kama hatujakimbia jamani. Unaambiwa Diamond Platnumz inapaswa amshukuru sana Tanasha Donna, asijigambe kwa lolote wala kwa chochote. Inapaswa amshukuru sana Tanasha Donna, ndo kasababisha mbegu hiyo ya Diamond Platnumz iwe nzuri. Kama haamini, kama hawezi kumshukuru Tanasha Donna, basi amtafute Chaijaba mwenzake wazae naye aone kama Watanzania hawatamkimbia. Huyu hapa yeye akasema kwamba azai na Zuchu aone kama hiyo mbegu ataipata, huyu mtoto macho ya mama yake kabisa. Lakini huyu akasema kwamba makasiriko ya nini, tafuta pesa wewe. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema hela gani, na hapo kaweka filter akaweka emoji za kucheka pia. Huyu hapa akasema kwamba Tanasha ndo kaleta huyo handsome boy, mshukuru sana tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo mtoto kapoza, anashangaa shangaa hata changamki na wenzie. Lakini mtoto amepooza sana, yani hapendezi kabisa. Lakini mzalishe tena wengine watatu ndo itakuwa poa. Kozi anakuletea mbegu za maana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hadi mimi simzalii mtu bure. Hadi mimi simzalii mtu bure, natunza bikira yangu kwanza. Dogo mpaka miguu kamfanana na yeye. Lakini huyo mtoto wa Tandale Zuma akamwambie mmeo mbegu hizo eti ni za pesa. Lakini mbegu gani hiyo? Hizo mbegu ni za bure. Leo useme ni pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo mtoto kafanana na Mwijaku. Oh.
Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Mondi Mswahili haswa, Diamond Platnumz ni Mswahili, ni Mswahili bala. Ukitafuta Waswahili basi ni pamoja na Diamond Platnumz. Lakini Diamond ana mtoto mzuri sana jamani, kaka msenge sana huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenyewe story bure. Hebu mshukuru Tanasha Donna amekutolea mbegu nzuri sana. Kama hauamini, hebu zana Zuhura uone mbegu gani itakayotoka. Guys, sio mtoto ni mzuri aise, ni handsome kweli kweli. Kweli una mbegu nzuri, lakini sasa mbegu za Zuchu itakuweje jamani? Mtoto macho ya mama yake, lakini mbegu ya Tanasha hiyo za Zuchu itakuweje? Unaambiwa mbegu hiyo ni ya Tanasha Donna Oketch. Kama huamini basi nenda ukampatie mimba Zuchu uone mbegu inayotoka. Kaka anapenda misifa huyu jamani, ngoja aanze azae na Zuchu tuone jamani, ngoja azae na Zuhura ili tuone jamani. Lakini sio Diamond tu, Feki America naye kule hamuoni watoto ni ma handsome kweli. Una mbegu mbaya, lakini unajua kuchagua wanawake wazuri wa kukuzalia watoto. Unaambiwa Diamond Platnumz ana mbegu mbaya, lakini anajua kuchagua wanawake wazuri wa kumzalia watoto wake. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.